Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na utomvu wa nidhamu ambao ameweza kuonyesha golikipa Metacha Mnata siku ya jana, ambapo siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo wa kukata na shoka kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, na kwa upande mwingine mchezo uliweza kumalizika baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-2, lakini magoli ya Ruvu Shooting yaliweza kuzua utata baada ya watu wengi na mashabiki wa Yanga kumlaumu golikipa Metacha Mnata kwamba anaachia magoli ya wazi, kwamba magoli ambayo alifungwa hakustahili kufungwa. Lakini fahamu mpira ni mchezo wa makosa, na ukifanya makosa basi ndipo unapoadhibiwa na wapinzani wako. Sasa turudi baada ya mchezo kumalizika, tuliweza kumshuhudia golikipa Metacha Mnata aliweza kudhihakiwa kwa kutupiwa machupa ya maji na kuzomewa na mashabiki wa Yanga kwa kufungisha magoli dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini kwa upande mwingine Metacha hakucontrol tempa zake na aliweza kuwafuata mashabiki wa Yanga akitaka kugombana nao. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kumshuhudia kocha Nasreddine Nabi, bila kumsahau wachezaji wenzake waliweza kumcontrol na kumtuliza. Lakini wakati anatolewa chini ya ulinzi wa polisi, Metacha Mnata aliweza kuonyesha kidole cha kati wakati anaelekea katika vyumba vya kubadilishia nguo. Na moja ya vitu ambavyo viweza kuteni ni kwamba mashabiki wa Yanga waliweza kuchukizwa na kitendo ambacho aliweza kukionyesha mchezaji huyo. Baada hapo tukashuhudia uongozi wa Yanga umeweza kumsimamisha mchezaji Metacha Mnata kwa muda usiojulikana kwa sababu ya kuonyesha utomvu wa nidhamu. Ukiwa mchezaji basi inabidi ufuate taratibu na kanuni za timu, bila kusahau usikubali hisia zako ama tempa yako ikakufanya uharibu, kwa sababu unakuwa umevaa jezi ya Yanga na manake unakuwa umebeba dhamana ya Yanga. Ukiharibu basi Yanga nzima ndio inakuwa imeharibu. Kwa hiyo Yanga waliweza kuchukizwa na kitendo ambacho kimeweza kufanywa na golikipa huyo. Sasa meneja wa golikipa wa Yanga Metacha Mnata Jemedari Saidi amesema Metacha Mnata amekiri alifanya makosa na ameweza kuomba msamaha, asamehewe kwa kitendo ambacho alikifanya siku ya jana. Lakini amesema goli alilofungwa alikuwa na timing mbovu, alijua mpira utatoka nje, ndio maana hakuweza kunyoosha mikono yake wakati goli la pili linapofungwa. Vile vile meneja huyo amesema baada ya mchezo walifanya kikao na mchezaji wake na alimwambia kwamba Yanga ninayojua haijafikia kesho, lazima uadhibiwe, na kweli ikatokea akaadhibiwa, akimaanisha kwamba baada ya mchezo kumalizika basi meneja aliweza kufanya kikao na Metacha Mnata na kumwambia kwamba Yanga ninayojua mimi lazima wakuadhibu, na kwa kweli Yanga wameweza kutoa hukumu ya kumfungia mchezaji huyu kwa muda usiojulikana mpaka pale kamati itakapokaa na kutoa maamuzi juu ya Metacha Mnata. Kisha meneja amesema kwamba Metacha alifanya kosa kiwanjani, lakini kibaya zaidi kafanya kosa kubwa zaidi kuwatusi mabosi wake, yani mashabiki wa Yanga. Amesema hatua waliochukua viongozi wa Yanga kumsimamisha wako sahihi kwa sababu alifanya mambo ya hovyo. Lakini kuhusu kusajiliwa Simba, meneja wa Metacha Mnata Jemedari Saidi amesema kwamba hawajaongea na klabu yoyote, lakini Metacha ni mali ya Yanga na anashangaa hizo taarifa ambazo zinasema kwamba Metacha atasajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Vile vile ifahamike Metacha hajazungumza na Simba hata mara moja, lakini waliweza kukaa meza moja na mabosi wao Yanga kusaini mkataba mpya, lakini Yanga ndio wanaochelewesha huo mkataba. Lakini Metacha kuna pesa anadai huko nyuma kutoka kwenye mkataba wake unayoelekea ukingoni. Maneno mazito kutoka kwa Jemedari Saidi akiwa ni meneja wa Metacha Mnata. Lakini kwa upande mwingine story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na golikipa huyu kuomba msamaha kwa kile ambacho ameweza kukifanya siku ya jana. Anasema mwenyewe alikuwa over temper, akimaanisha kwamba alikubali hisia zake ziweze kumcontrol, kisha baada ya hapo akaanza kufanya mambo ambayo kiwana soka hakustahili kufanya, kwa sababu ukiangalia ni kioo cha jamii na watu wengi wanamtazama yeye kama golikipa, na ukiangalia ni bwana mdogo tu, safari yake ya mpira bado ni ndefu. Kwa hiyo kwa upande mwingine sometimes inabidi uvumilie changamoto zile zozote zinazokutana nazo kazini. Kwa upande mwingine, hebu dondosha maoni yako kutokana na Metacha Mnata alivyoomba msamaha. Kwa upande wako, je, umemsamehe ama una lipi la kumwambia Metacha Mnata? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.